Platform show. Platform show.
Naam, wandugu watazamaji, hii ni Platform Show na leo hii hapa tunaye mmiliki wa wimbo Woza wa Mbona, wimbo ambao umetikisa jiji la Bujumbura vya kutosha sana sana sasa. Mimi ni mfano mtangazaji, endelea kufuatilia kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho, utajua mengi kutoka kwa Kingorongoro. Bro, mambo vipi?
Yeah, fresh.
Upo salama kabisa?
Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwenye mitandao ya kijamii nimeona kitu kama kipya hivi umeachia. Ni wewe ule au ni zile nyimbo ambazo watu wanadandia dandia wanachukua vitu vya watu wanaweka?
Yeah, ni nyimbo yangu ile inaitwa Harikera. Nimefanya na Vishu Love wa Peace and Love. Kwa hiyo tayari nyimbo imeshakuwa kwenye platform ya Eavibe Music. Watu wanaweza kaenda pale wakasikiliza bila matatizo.
Naam, wimbo huo wimbo ni wa Kirundi na wewe ni msanii ambao tumekuzoea sana kwenye nyimbo za Kiswahili. Vipi haya mabadiliko yametoka wapi?
Ni kwa sababu nilikuwa napata malalamiko mengi sana kutoka kwa wafanzi wangu, wafanzi wa mziki wa Burundi. Walikuwa wakisema sasa kwa nini Magic anafanyaga vipindi kwa Kirundi, anafanya sijui anaongeaga Kirundi tena vizuri, lakini hatujawahi kusikia anachana kwa Kirundi. Lakini nilikuwaga na nyimbo zangu huko kitambo za Kirundi, lakini hazikuweza kupata nafasi hapa nchini. Ndio nikaamua kufanya Kiswahili, na nilivyofanya nyimbo za Kiswahili zikapenya kama ile ile Vunja Goti, Woza Wompona, Ex Girlfriend, Sumba Zose. Nyimbo nyingi tu wengi wananizoea kwa Kiswahili, lakini ilifika kiwango sasa mafanzi wangu wanataka sasa kunisikia mimi nafanya nini, kama nikirap Kirundi nitaimbaje? Ndio nikaamua kufanya Harikera. Na kiukweli ukisikiliza Harikera, kama we ni Mrundi halisi utaelewa ni kitu gani ambacho niliongea mule.
Naam, wimbo wako Harikera, kitu gani hasa mle ndani mtu kama hajapata nafasi ya kusikiliza unaweza kumshawishi vipi ili aende kusikiliza?
Ya kwanza mule niliongea zamani ya Burundi, zamani yangu, zamani ya Warundi wote kwa ujumla. Nikisema Harikera manake ilikuwaga zamani. Unaona, naweza nikakupa mfano. Kwa zamani, zamani yangu hiyo hapo. Zamani mimi nilikuwa nacheza hata kamali. Zamani mimi nimepiga ngoma za mikono, ukinipa kingorongoro nasema asanti. Zamani nilikuwa nachana skuli, nyimbo za wasanii wenzangu tuseme kama kina Fariaz, kina nani. Hiyo tena nadhani nikwambia ni zamani yangu. Kwa hiyo kila mtu ana zamani yake. Akiamua kueleza bana, mimi zamani yangu nilikuwa mwizi, atakwambia hivyo hivyo, mimi zamani yangu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Kwa hiyo haina uhusiano wowote hii nyimbo Harikera na management yako ambayo umeitoka hivi karibuni?
Okay. Hapana, Harikera ni ipo kwangu, yani mimi mwenyewe ndo naimiliki, lakini pia nimesaini mkataba na Eavibe Music, na Eavibe Music ndo imeweza kumiliki hiyo nyimbo na wakaweka kwenye platform yao. Kwa hiyo mpaka sasa ipo kwenye platform yao. Unaweza uka download pale application ya Eavibe Music ndani ya Google Store, na inaweza ikakupa nafasi ya kusikiliza Harikera bure bila kudai MB wala data yoyote ile. Yeah.
Naam, Kingorongoro, wewe ni msanii miongoni mwa wasanii ambao wanaimba hip hop, mpo vizuri na wana hip hop wanasifika sana kwenye mashairi haya ya beef. Nyinyi mnasifika sana. Je, katika mimi sijasikiliza huu wimbo, katika huu wimbo wa Harikera, hivi hakuna nafasi ambapo kuna sehemu ambapo mmemlenga mtu?
Hamna kabisa, hamna. Kwanza nyimbo ipo kikacha zaidi na nimeshafanya na video. Video yake kama ingelikuwa video imeshatoka ndo ungeelewa zaidi, sababu kuna vitu ambavyo nimevaa pale, nguo za wafalme, afu tumefanyia mizee vivaa video kama yote, unaona. Kwa hiyo haihusikani na swala la bifu, wala sijamuongelea mtu. Mimi niliongelea akaise kama Warundi, pase ya Warundi na pase yangu na wengine wote kwa ujumla.
Naam, Kingorongoro tunavyomuona kwa sasa, Kingorongoro ni tofauti na ule Kingorongoro ambaye alikuwa kwenye lebo. Yule Kingorongoro wa kwenye lebo alikuwa ni Kingorongoro ambaye yupo juu sana kuliko huyu wa sasa.
Haya mabadiliko umeridhika nayo au unahisi kwamba sasa hivi ndio upo vizuri kuliko kuwa kwenye lebo ambayo ulikuwepo?
Sidhani kama wakati nilikuwa kwenye lebo ndo nilikuwa juu zaidi, sababu kila siku nilikuwa nalia swala la promo, sipigwi redioni, sisapotiwi, na management yangu ilikuwa haitumii nguvu nyingi kusema ini push. Tunafanya vitu vya maajabu, vitu vikubwa, lakini hatuoni sehemu vinafika wapi. Lakini right now nyimbo yangu imeuzwa hela za kutosha mwanangu. Bila kudanganya, mamilioni. Audio yangu moja tu ndio imeuzwa milioni kama ngapi hivi na vingorongoro juu. Kwa hiyo mimi nadhani mziki wangu saizi upo kibiashara zaidi. Mimi nafanya mziki kama business. Na kama ukiona harikera kuna vitu fulani fulani hivi mtaona kwenye video logo za kampuni tofauti, ni kwa sababu walitaka niweze kuwafanyia promo humo ndani, sababu mziki mimi wangu naufanya kama business. Na huwezi ukachukua mziki wangu tu kupitia YouTube au uka download tu ukaweka kwenye studio yako hivi hivi, hapana. Mimi nafanya hivi, mziki wangu nimeutoa harikera, upo kwenye Eavibe Music. Unaweza ukasikiliza pale, lakini hauwezi ukauchukua. Unaona hiyo kitu? Hauwezi ukauchukua. Lakini baada ya mwezi ndo naweza nikaachia na video yangu ya harikera, alafu watu wakaanza kuchukua. Lakini mimi kivyangu nimeshaingiza pesa yangu, nishagamaliza kila kitu. Kwa hiyo mziki ni business, mziki watu wengi ndio hawaelewi. Sasa kuna muda wakiniona na posti link ya Eavibe Music wanasema huyu jamaa vipi? Sisi tulikuwa tunajua ni YouTube. Kumbe jamaa katupostia nyimbo yake kwenye platform ya mtu fulani. Sio hivyo, mimi nafanya biashara. Na kama biashara pesa imeshaingia kitambo. Kwa hiyo tuendelee na kazi nyingine.
Vipi plani yako ya mipango yako ya baadaye sasa hivi una plani kitu gani ili kuweza kuhakikisha nafasi yako au hakuna mtu ambaye anaichukua?
Yeah, mimi nipo ngangari bro. Kuanzia mwaka 2016. Sidhani kama kuna mtu kashawahi kuja kwenye nani yangu, kwenye nafasi yangu. Sidhani kabisa.
Unategemea kunyakua tuzo ambao sasa hivi uko nominated?
Kama kawaida na watu wanaendelea kunivote. Yeah.
Ila kuna vigogo mle ndani yake, sijui kama utapata nafasi pale.
Vigogo mwenyewe kigogo. Alafu konki. Unaona hiyo kitu? Alafu najiamini pia. Sidhani, sina uoga kabisa. Kwenye hizo categories tatu siwezi kosa hata mbili.
Kweli. Na mimi nikutakie tu kila la heri.
Maana kali na audio kali, sina uoga.
Na mimi nikutakie tu kila la heri.
Amina bro, amina kabisa. Nashukuru sana kwa kuja kunitembelea. So respect sana.
Naam, kwa kumalizia kipindi chetu, ni wito gani ambao unautoa kwa mashabiki zako ili uweze kuendelea kama kawaida ambao au kufanikisha ile mikakati yako ambayo umeipanga?
Yeah, mashabiki wangu, nyie ndio mnafanya mimi niwe hapa. Na nyie pia ndio mtafanya niwe yule ambaye mnahitaji niwe. Kwa hiyo mnaweza mkaingia pale kwenye platform za Eavibe Music au uka download app ya Eavibe ndani ya Google Store. Unaweza ukapata nyimbo yangu mpya na ukaisikiliza. Kama uko unaisikiliza na mimi huku kipato kinapanda. Kwa hiyo endeleeni kunisupport, endeleeni kushare kazi zangu, na soon naweza nikaachia video yangu harikera. Salute sana.
Kuna swali huwa tunapenda kuulizwa sana na mashabiki, utajiri wa wasanii, mpenzi wake, hivi kwa nini mambo haya huwa hamuyaweki wazi ili mashabiki wasiwe na dukuduku? Wasanii karibuni wote ili swala mpendi kuliweka wazi.
Swala la
Utajiri wako wewe msanii, unamiliki nini? Una utajiri wa kiasi gani? Mpenzi wako nani? Mke wako nani? Au watoto wako wakina nani?
kwanza mimi sina mtoto.
Hata mke.
Sina hata mke. Mimi nashiki vyangu.
Vipi kuhusiana na swala la utajiri, una utajiri wa kiasi gani?
Mimi nashukuru kwanza kuona bado na hema, sababu ndo utajiri wa kwanza huyo, alafu mambo mengine yatakuja.
Kweli.
Yes.
Gari, nyumba, nini, vyote hivi mbona kingorongoro, mbona
Sasa mimi nikinunua gari hivi taximan atarudi kuingiza hela kweli? Lakini yote nasema inshallah.
soon.
Yeah. Inshallah.
Naam, ndugu watazamaji, nadhani mmepata vitu vizuri sana kutoka kwa Kingorongoro, ila usisite kuendelea kumsapoti vile vile tu channel zetu za mitandao ya kijamii Platform Show, endelea kusubscribe pale, uliza maswali yako, comment, share na wengine, utupe ushauri tufanye nini, tukosoe kitu gani, tuongeze kitu gani ili tuweze kuboresha zaidi. Mimi ni mfano mtangazaji, nilikuwa na Kingorongoro. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia. Huu ni mwisho wa kipindi hiki, tunaanzisha kipindi kijacho hivi karibuni.
Platform show. Platform show.